Na hapa niwe muwazi zaidi, wizara yetu ya maji ilikuwa ikilalamikiwa sana, moja, kutumia miradi kwa gharama kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa miradi hii ya miji 28, financial agreement ilikuwa kwa ajili ya kutekeleza maji katika miji 16. Sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tukasema hapana, lazima tutizame design ya mradi huu juu ya utekelezaji wake. Tumekuja kugundua kuona leo eneo ambalo linahitaji pampu 3 wanaweka pampu 11. Tumezikata tukasema hili hapana. Eneo ambalo wangeweza kuweka bomba la milimita 300 wanaweka milimita 900. Tukasema hapana. Fedha hizi ambazo zingeweza kutatua maeneo mengine tumezibana, badala ya miji 16 tunakwenda kutekeleza miji 28. Na waheshimiwa wabunge, tunaomba mtuamini katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi hiyo na Watanzania waweze kupata huduma ya maji. Sasa hivi tupo katika hatua ya mwisho, na nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, ukiona giza linatanda ujue kumekucha. Huu ni mradi wa muda mrefu sana, lakini sasa hivi tumeshakamilisha hatua za manunuzi. Tupo katika utaratibu wa kupata kibali Exim, wakandarasi waende site. Maelekezo mahususi ambayo nimeyatoa kwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji na watendaji wote, signing ya wakandarasi zote zitafanyika katika majimbo yenu katika kuhakikisha wananchi wanaenda kufaidika na huu mradi wa maji. Mheshimiwa Naibu Spika, wimbo mbaya haimbiwi mwana. Sisi nikubali kama waziri wa maji, Wizara ya Maji ilichezewa sana, na niwashukuru sana watangulizi wangu Mheshimiwa Kamwele, niwashukuru sana watangulizi wangu na Profesa Kitila Mkumbo pamoja na Profesa Makame Mbarawa. Tumefanya mageuzi makubwa sana katika wizara yetu ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa tukifanya ziara, niliwahi kufika pale Njombe, kuna kijiji kinaitwa Ukarawa. Nipo na mhandisi wa maji, unamuuliza kwa nini wananchi hapa hawapati maji, anakwambia tatizo ni design. Kama tatizo ni design, mbona eneo la Njombe lina baridi, mbona wewe umeweka sola? Anasema mheshimiwa, nimeghafilika, naomba uniokoe. Achana na hilo Mheshimiwa Naibu Spika, nilikwenda Mwakitolio Shinyanga vijijini, mradi wa 1.4 bilioni, mradi fedha imetolewa, lakini wananchi hawapati maji. Unamuuliza mhandisi wa maji, wewe hapa pesa imetolewa, kwa nini wananchi hawapati maji? Anaambia mheshimiwa waziri, naomba nikunongoneze. Nikamwambia hapana kuninongoneza, waambie wananchi kwa nini hawapati huduma ya maji. Ananiambia sijawahi kuona wananchi wachawi kama kijiji hichi, usiku mabomba yanapaa. Mheshimiwa Naibu Spika, mageuzi ya wizara yetu, hatuwezi kuwa na wahandisi wababaishaji wa namna hii. Mageuzi tuliyoifanya, wahandisi 118 tumekushaachana nao katika wizara yetu ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, achana na hilo, moja ya vitu ambavyo vilivyokuwa vinaathiri wizara ya maji ni makandarasi, utitiri wa wakandarasi ambao hawana uwezo. Watu walikuwa wakipewa kazi kishemeji shemeji, kiujomba ujomba. Mheshimiwa Naibu Spika, zaidi ya makandarasi 59 tumeshaachana nayo na majina yao tumeyapeleka katika bodi ya wakandarasi waweze kuchukuliwa hatua. Jambo ambalo nalotaka kusema katika wizara yetu ya maji, ukicheka na nyenyere ambaye anakutambalia kwenye mapaja atakung'ata pabaya. Mimi sipo tayari kung'ata, Mheshimiwa Naibu Spika. Tutawashughulikia makandarasi wote ambao watataka kuikamisha wizara yetu ya maji ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Wizara ya Maji pamoja na timu nzima hatutocheka na mkandarasi. Sisi Wizara ya Maji hatutocheka na mhandisi yoyote wa maji. Sisi tutacheka kwa kuona maji yanapatikana katika mabomba. Huo ndio msimamo wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nishawahi kusema kwamba vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu chako au kitambi, si miradi ya maji, tutashughulikiana ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mageuzi hayo tumefanya pilot. Kwa nini miradi ya maji itumie gharama kubwa? Tumeweza kutengeneza miradi 192 ambayo engineering estimation yake ilikuwa bilioni 207, lakini kutumia wataalamu wetu wa ndani tumetekeleza kwa bilioni 163, bilioni 44 tumeweza kuziokoa. Mheshimiwa Naibu Spika, leo ukaenda Matamba Kinyika pale Njombe, mradi engineering estimation iliyoletwa ilikuwa bilioni 6.6, lakini sisi tukasema hapana, mradi huu tutatumia wataalamu wetu wa ndani tuone.
Mradi ule mheshimiwa wa vijiji 9 tumeukamilisha kwa bilioni 1.5, wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa tuna mradi pale Sumbawanga vijijini Muze Group. Mradi huu ni wa vijiji 10, lakini ulitakiwa kutekelezwa kwa bilioni 6.7. Tukasema hapana, wataalamu, unapokuwa mhandisi wa maji, kwa maana una taaluma ya kutengeneza miradi ya maji, hii kazi mnaiweza na wala haijaishindwa, ifanyeni. Mheshimiwa, sasa hivi vijiji 10 vimekamilika, wananchi wanapata huduma ya maji. Bilioni 2 haijakamilika, haijaisha, wananchi wale wanaweza kupata huduma ya maji. Kwa hiyo msimamo ambao sisi wizara tuliouweka, wakandarasi wababaishaji hawana nafasi. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kazi zote kwa force account, lakini tulichokifanya sisi kama Wizara ya Maji, tume shortlist wakandarasi ambao wamefanya kazi nzuri katika Wizara ya Maji, wale ndio tutakao kwenda nao kuwapa kazi kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua changamoto ya maji. Lakini pia tumeenda mbali, Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa tukifanya ziara katika mawilaya, katika mikoa, unakuta wilaya moja tenki design moja, lakini gharama tofauti. Tukasema hapana, sisi tumeanzisha design manual. Kesho waziri mkuu anakutana na wahandisi wote wa maji nchini, atakwenda kuwakabidhi hizi ili kuhakikisha kwamba wahandisi wa maji wanakwenda kutekeleza miradi na design zao waweze kufuata hili, ili kuhakikisha kwamba Watanzania tunakwenda kuwatekelezea miradi bora yenye uwezo mzuri na ambayo itadumu kwa muda mrefu, kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Ufuatiliaji wa miradi ya maji. Tulikuwa tukipita wakati mwingine mhandisi au technician anaweza akakwambia vituo vinatoa maji lakini havitoi, kumbe anashindwa kufuatilia kwa sababu ya changamoto ya usafiri. Kwa kipindi kifupi, kwa mageuzi ambayo tumeyafanya, kesho waziri mkuu anakwenda kukabidhi pikipiki 145 ili kuhakikisha mateknishani wetu hawakai ofisini na kuchezea kompyuta, waende wakafie kwenye matenki ya maji kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji. Lakini sambamba na pikipiki hizo, tunakwenda kutoa magari yanakuja hivi karibuni zaidi ya 22 kuhakikisha maeneo ambayo hawana vifaa hivi ili viweze kupatiwa na waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lingine ambalo sisi kama wizara lilokuwa linatuasili ni muundo wa wizara. Leo mhandisi, tuna wizara ya maji lakini mhandisi yuko TAMISEMI. Tumeona changamoto juu ya utumishi na hata kwenye kiutendaji kumchukulia hatua. Waheshimiwa wabunge, hili lilionekana, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwa maana wahandisi wa maji wote waje chini ya wizara yetu ya maji. Lakini achana na hilo, waheshimiwa wabunge, kwa dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua tatizo la maji, tulileta hapa mswada wa sheria na nyinyi mkaupitisha juu ya uanzishwaji wa wakala wa maji vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi ni mwaka mmoja, RUWASA amezaliwa kama ndama, amezaliwa na kwenda. Leo tumekutana na miradi kichefuchefu zaidi ya 177 ambayo tumeilisi mpaka sasa hivi mwaka mmoja zaidi ya miradi 85 tumeshaikwamua kwa kupitia RUWASA. Mkakati wetu wa Wizara ya Maji kuhakikisha miradi yote ambayo haijakamilika kuhakikisha tunaikamilisha kwa wakati na Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kuwapatia maji ni vita. Hatuwezi kukubali kuona kwamba hapa imeliwa milioni 100, hapa imeliwa 150. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi ni viongozi na hii ni nchi yetu. Maji ni uhai, maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali utakula ugali, ukikosa ugali utakula makani, ukikosa mtu utapata maradhi. Kwa hiyo hii ni vita yetu sote, na wala msiogope waheshimiwa wabunge. Baba wa Taifa mwaka 1978 na 79 wakati anakwenda kumtoa Idi Nduli Idi Amin alisema maneno yafuatayo: nia tunayo, uwezo tunao na sababu tunayo. Uwezo wa kukabiliana makandarasi wababaishaji tunao kwa kushirikiana wote waheshimiwa wabunge. Naomba waheshimiwa wabunge muwe mabalozi na maelekezo ambayo nimeelekeza wahandisi wetu wa maji. Hakuna siri ya kuficha. Kama unatekeleza mradi Ludewa, kwa nini usiwaeleze baraza la madiwani? Kama unatekeleza mradi Ludewa, kwa nini usimwambie mheshimiwa mbunge? Kwa hiyo kanuni na sheria zipo, ujanja janja za baadhi zilikuwa zinazofanywa na wahandisi wetu. Baadhi unamwambia kwa nini uleti taarifa kwenye baraza, anakuambia sasa hivi hatuwajibiki huko. Tumeanzisha RUWASA, hatujaanzisha RUWASA kwa maana taasisi iishi mbinguni. Tumeanzisha kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu, lazima washirikiane na viongozi katika maeneo mahusika. Hapa nimekushazungumza na Mheshimiwa Umi dada yangu kuhakikisha kwamba tunashirikiana na Wizara ya TAMISEMI na Ofisi ya Mazingira kuhakikisha tunasimamia, tunafuatilia kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba Watanzania waishio vijijini wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini katika kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu mikoani, na kukwamua miradi mingi kwa wakati na Watanzania waweze kupata huduma ya maji, tumeweza kuanzisha timu mikoani zinaitwa Water Rescue Team. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa tumeangalia kada tofauti tofauti. Ipo changamoto ya design, tumeweka wataalamu wa design. Kama kuna changamoto ya swala la manunuzi, kuna wataalamu wa manunuzi. Kama swala la tafiti la maji, kuna mtu wa tafiti za maji. Kwa hiyo haya tumeyazingatia na tumeanza kutekeleza na tumeona miradi mbalimbali tunavyoikwamua kwa wakati. Na hii imetusaidia pia kubadili mindset za watu wetu, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, mindset za wahandisi wetu wa maji wakati fulani zilikuwa zinatuchelewesha. Kwa mfano, serikali unaweza ukakuta kwa mfano imewekeza fedha nyingi Bukoba, imewekeza fedha nyingi Dar es Salaam, imewekeza fedha nyingi Mwanza, Tabora, lakini leo hata mtu akitaka kutengeneza mtandao wa mita 10 anakuja kuomba fedha katika wizara. Tumesema hapana. Leo tumeona DAWASA makusanyo yao walikuwa wakikusanya bilioni 7, sasa hivi wanakusanya bilioni 13, na fedha zile wameweza kutekeleza miradi. Wameweza kutekeleza mradi wa bilioni 10 Kisarawe kwa kutumia pesa zao za ndani. Wameweza kutekeleza mradi wa maji Kigamboni bilioni 25 kupitia fedha zao za ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwaambie wakurugenzi wote wa mamlaka za maji, ukibebwa na wewe basi hebu usijiachie kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za maji. Kwa hiyo yote ambaye atashindwa atatupisha kuhakikisha kwamba Watanzania wataenda kuwapatia huduma ya maji safi na salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Naibu Spika, limezungumzwa hapa swala la uvujaji wa maji. Mheshimiwa Naibu Spika, si busara hata kidogo kuona serikali imewekeza fedha nyingi katika miradi ya maji, lakini unapita mtaani maji yanamwagika ilhali wananchi wengine hawana maji. Niliwahi kufanya ziara baadhi ya mamlaka, unapewa taarifa, mtu mkurugenzi wa maji anakuambia hapa upotevu wa maji 46%. Mheshimiwa Naibu Spika, mtu anapokuambia upotevu wa maji 46% lazima uhoji. Mimi nategemea unaponiambia upotevu wa maji 46%, nikipita mtaani niyaone mabwawa ya samaki au nione mafuriko. Lakini kitu ambacho nilichokugundua Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wizi mkubwa sana wa maji. Nilifanya ziara Morogoro pale, wamenipa taarifa lakini nilikajiridhisha kulala. Tumeenda kukikamata kiwanda kinaiba maji bila utaratibu wowote, tumebanana nao zaidi ya milioni 250 wamezilipa. Kwa hiyo nimeshawaita wakurugenzi wa mamlaka zetu za maji na nimewapa maelezo mahususi, moja, kudhibiti huu wizi. Na huu wizi wakati mwingine hata baadhi ya watumishi wetu wanashiriki. Kwa hiyo kikubwa hawa watu tutawachukulia hatua na hii vita yetu sote. Lakini eneo lingine juu ya upashanaji wa habari. Leo mwananchi anaweza akaona maji yanavuja, anatoa taarifa kwenye mamlaka husika, hawarespond. Lakini mwananchi huyo huyo anajiunga bando, anamtumia waziri, waziri ukitumia katika mamlaka hiyo hiyo utaona anapiga picha, mheshimiwa, tumeenda hata kama usiku tumeshakwamua. Maelekezo ambayo tumewapa wakurugenzi wa mamlaka zetu za maji, utaratibu wa haraka ambao wanaofanya kama tunavyowatuma sisi viongozi, waende wakafanye kama mwananchi anavyowapa taarifa, kwa sababu wananchi sisi ndio mabosi wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niendelee kushukuru Bunge, lakini tumepata maoni mazuri sana. Ambacho ninachotaka kukisema, mvua katika nchi yetu ya Tanzania isiwe laana. Mvua katika nchi yetu ya Tanzania iwe fursa, kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza miundombinu ambayo tunaweza tukavuna maji, lakini tunaweza kujenga mabwawa ambayo yatakaweza kutumika maeneo yenye ukame ambayo hayana maji yaende kupatiwa huduma ya maji. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kumpongeza sana naibu wangu waziri wa maji. Hili ni jembe wembe, amefanya kazi kubwa sana na namna anavyojituma. Mimi waziri wako nitakupa ushirikiano mkubwa sana. Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru sana katibu wangu mkuu Injinia Anton Sanga pamoja na naibu katibu mkuu Mama Injinia Cedric Kemikimba katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma ya maji. Sisi Mheshimiwa Naibu Spika tumejipanga. Leo katibu mkuu akiwa Ruvuma, mimi nipo Songea. Yeye akiwa Ruvuma, mimi nipo zangu Mbeya. Naibu waziri akiwa Kilimanjaro, naibu katibu mkuu yupo Mtwara. Yote ni katika kuhakikisha tunasimamia na tunafuatilia miradi yetu ya maji na Watanzania waweze kupata huduma ya maji. Maendeleo ya sekta ya maji, waheshimiwa wabunge, yanaanza na mimi. Maendeleo ya sekta ya maji, waheshimiwa wabunge, yanaanza na wewe. Maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na sisi sote kwa kushikamana. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.